Thank God nimekupata huku. Nimekutafuta kila mahali sikuoni.
Eliza, unajua nimetoka nyumbani nikaona nije nimtafute Harun, angalau wajua nijue.
Na umempata?
Nimempata lakini mamake yuko ndani, sikuweza kuongea naye. Nimeona nikiongea naye nitaanzisha balaa nyingine. Siwaambie mamake tena.
Jamani Hariri, wewe ulikuwa unataka kumpata Haruni, si ungeenda tu muongee naye.
Najua nilikuwa ninaja na Harun, Eliza. Lakini hapa si kwa Harun, hapa ni kwa mamake. Wajua waweza kuniita mwizi alafu wataka nife bure.
Enyewe hapo nakuelewa. Sasa tufanyeje? Wacha mimi niingie hapo ndani nimlete muongee naye. Ama wewe unaonaje?
Sawa, hiyo si idea mbaya pia.
Wewe ningoje hapa.
Njoo, njoo, njoo.
Nini?
Twende zetu. Tafadhali huo Hapana, twende.
Mbona uko hivi Hariri?
Mama, kwani leo una nini? Mbona uko hivyo?
Leo nimeota ndoto mbaya sana. Hiyo ndoto si nzuri hata kidogo.
Ah, mama, kwani ndoto ni kitu cha kuamini? Ndoto si ni ndoto tu.
Sikiza mwanangu, nikwambie. Kuna ndoto ambazo si nzuri na kuna ndoto ambazo mimi nikiota zina ukweli ndani yake.
Mama, kwani ni nini umeota yenye unasema si nzuri eh? Ndoto si ni ndoto tu.
Kwanza ushampigia dadako simu ukamjulia alalaje na homa?
Labda mpaka sasa bado amelala.
Ungempigia kwanza ndio ujue kama amelala. Kawaida mtu hujuliwa hali mapema ndio ajue kama unataka usaidizi wako ama la. Hampigie, hebu tuone.
Mama, nimempigia simu yake inasema mteja hapatikani.
Ha, basi kama ni mteja, we mpigie, akifungua hiyo simu atajua kama alikuwa wampigia.
Sawa.
Samahani daktari, mke wangu bado yuko hapa?
Bila samahani. Alishatoka kitambo sana, lakini ametoka kaanguka kazirai pale. Tushampatia huduma ya kwanza na tayari amesha kwenda nyumbani.
Alifika.
Ndiyo, alifenti.
Unajua nimetoka nyumbani na bado hajafika.
Pengine mmepishana.
Samahani kidogo, wacha nichukue simu. Halo Farida, niambie. Oh, yuko nyumbani? Ah, sawa naje. Ah, daktari, nimeelezwa amefika nyumbani. Hata hivyo nilikuwa nataka kujua baada ya uchunguzi wenu mligundua haswa alikuwa anaugua ugonjwa gani huo unamfanya faint?
Kulingana na hali alionayo ni hali ya kawaida tu.
Hali gani hiyo?
Hatukuweza kukwambia, lakini kongole, mke wako yuko na ujauzito wa miezi 3. What? Hiyo mke wako ana ujauzito wa miezi 3.
Ah, Farida, chukua hii pesa ukanunue credit uje upigie dada yako simu.
Hebu fungua mlango, nasikia kuna watu wanaondoka wageni.
Ah, Saida jamani, una nini?
Ah, mwanangu Saida. Kuna nini mwanangu?
Karibu, karibu, karibu. Bwana mdogo, nakuuliza hivi, huyu binti yangu umempata wapi?
Nilikuwa napita katika shughuli shughuli zangu, basi nikakutana na mwanao ameanguka chini pale, ikabidi nimsaidie nimpeleke hospitalini, na baada ya kutibiwa akanielekeza nyumbani, ndo ikabidi nimlete nyumbani.
Wallahi sijui nikushukuru kivipi.
Ah,
Eh?
sijali baba.
Lakini bwana mdogo, hebu utaangalia soda hii.
Ah, hapana. Hapana baba.
Eh? Chukua bwana mdogo.
Hapana mzee. Mimi na Saida tumejuana sana kwa ni muda mrefu tumejuana sana, na nafikiri kumsaidia ni wajibu wangu.
Shukrani. Fanya jambo la maana sana. Sawa.
Umepotea sana, ni siku nyingi.
Ni kweli niko mimi, najua siku hizi nimekuwa mwanabiashara sasa. Nafikiri safari zangu zile za kwenda nje kidogo kurudi, maana saa zingine naingia China, natoka naingia Dubai, nachukua mzigo nikileta hivyo, lakini sasa niko kiasi.
Sawa, asante sana kwa kumsaidia dadangu, maana kama si wewe wangemwibia kila kitu. Hmm? Tumekushukuru sana, usipotee hivyo, ukitutembelea mara kwa mara eh?
Kwa hilo na kupromise.
Si sawa, sijui nikupatie kinywaji gani?
Asante.
Eh?
Asante sana. Nilikuwa nasema acha nimfikishe dada nyumbani alafu kuna pale nakimbilia kidogo.
No, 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 no. This is pregnant. Kivipi? How? I mean, na tumetoka tu honeymoon juzi, hata ni jana. Mtu anaweza jua kweli ana mimba hata kabla mwezi hujapita. Hapana. Huyu lazima aende akaniambie.
Ulikuwa kwa nini pale kwa geti? Kumbe ufunga mlango, arudi tena kwa geti wachungulia nini?
Kuna kitu ambacho si cha kawaida nimekiona kule nje. So I just wanted to confirm. Yeah.
Kitu ambacho si cha kawaida.
Yeah.
Kitu gani hicho? Maana ushaanza kunitishia sasa.
Yeah, usijali. Issue ndogo tu nitaitatua. Wewe na mtoto mko salama. Sawa? Twende zetu ndani.
You sure?
Yeah, I'm sure. Vipi mtoto yuko ndani?
Ah, yuko hapa na mama.
Amelala.
Hata sijui yuko hapa na nyanyake.
Twende basi pamoja.
Adam, dadi huyo yuaja dadi. Angalie dadi. Adam, angalie dadi. Dadi huyo.
Ah, handsome boy. Kamelala eh?
Hii ni usingizi tu.
Cheupe. Njoo. Ampikie chai iko tayari.
Nampikia mara moja mama.
Aya, harakisha.
Mwanangu Joe, mbona visimu visimu vimezidi sana kwa mkeo?
Mama,
Kila wakati ni simu, na zikilia hizi simu ya hutoka nje kwenda kuzungumza nao. Ni siri gani yuko nayo ambayo hataki hata mamake mzazi asikie?
mama, wewe wajua tena Maya na marafiki. Na mimi sione kama itakuwa ni usawa nimkataze kuongea na marafiki zake.
Ah, mke wa mtu jamani, baba, haifai. Yatakiwa wewe ujue siri zake zote na yeye hali kadhalika ajue siri zako zote. Baba, hebu sema naye apunguze.
Ah, sawa, nimekusikia mama.
Sawa.
Unafanya nini hapa?
Ah, tulia basi.
Ha?
Umeingia kwa watu maneno mengi, si ukae chini tuongee mwanzo.
Mimi nitulie mimi. Wanataka mimi nitulie? Ha? Wakaongea nini? Toka. Toka nje wewe nini?
Wewe usinivuruta hivyo mimi.
Kwa nini? Utafanya nini? Toka nje.
Wewe hapo.
Yaani kila mahali ninapokwenda nitafuata.
Oho, bro wewe unijui wewe unijui.
Watakuonyesha mimi nini?
Mimi na roho mbaya.
Tutajuana.
Oh, tulia, tulia.
Tutajuana sasa.
Jamani, jamani ni watoto, hebu
Achana mimi.
Wewe.
achaneni.
Oya.
Achaneni.
Mama natoke huyu, mimi sitaki kumuona hapa.
Ni sawa.
Toka nenda zako.
Msipigane, msipigane.
Toka nje nenda zako wala.
Wewe.
Kama mimi kuna ubaya kumsaidia mtoto wako hapa.
Hakuna ubaya mwanangu.
Sasa uniletea nini wewe bro?
Na toka, sitaki kujua mimi. Toka nenda zako.
Wewe sikiza, wewe unijui mimi wewe.
Utafanya nini? Utafanya nini?
Naenda zangu lakini unitaki town nzima hii.
Utafanya nini?
Mimi nina roho mbaya wewe.
Wewe nani? Uona roho mbaya? Toka na roho yako mbaya.
Wewe.
Toka nje na usije hapa tena.
Tunapatana kidogo.
Toka nenda zako. Nenda zako. Toka.
Sasa mwanangu, hivi vita vyote vya nini?
Mama, kijana nitafuta. Eh? Ukijana mimi simuelewi kabisa. Yaani kila mahali mimi ninapokwenda ukijana namuona.
Tulikuwa honeymoon na mke wangu Saida huko hotelini, bado namuona huko kwa mnyemelea. Ha? Sasa hajatosheka hivyo amemfuata Saida mpaka hapa nyumbani. Mimi sitaangalia mama ndoa yangu ikivunjika, mimi nakaa tu naangalia. Sitakubali kabisa.
Mwanangu, ndoa yako haitavunjika kabisa. Kwa hiyo wewe tulia. Huyu alifanya kumsaidia tu akamleta hapa nyumbani kutoka hospitali.
Yesu zako kila mahali Saida yupo, huyu kijana naye pia yupo. Eh? Lengo lake nini haswa? Mimi sitakubali nikae tu nione kijana kama huyu amnyemelea mke wangu, na mimi sitakubali.
Ni kweli mwanangu, mke wa mtu ni uchungu, tena uchungu sana. Lakini wewe tulia mwanangu, tulia. Huyu kijana hana ubaya wote, alifanya kumsaidia tu kumtoa kule hospitali akamleta hapa nyumbani.
Ah, sawa basi, lakini samahani kwa hiyo fujo umeiona hapa na fujo niliyofanya. Haikuwa dhamira yangu mimi kufanya fujo. Ni vile nasikia uchungu mama. Mimi nikiangalia mtu anataka kunivunjia ndoa yangu, inaniuma. Lazima nisikie uchungu mimi.
Ni kweli mwanangu, inauma, mke wa mtu ni uchungu kweli, lakini nishakusamehe hayo yote uliyofanya, nishakusamehe.
Ah, nashukuru, asante. Sawa basi, nilikuwa nataka kumuona Saida maana nimetoka hospitali na mazungumzo naye.
Kwa sasa Saida yuko ndani ajituliza, hasikii vizuri.
Siwezi muona kabisa.
Huwezi muona kwa sasa mwanangu, kwa sababu hiyo hali aliyokuwa nayo yasemekana aliokotwa kwa hospitali, alikuwa anzimie, ndo akaletwa na huyo kijana mpaka hapa nyumbani.
Ah, sawa basi, akiamka utanipigia simu nije kumchukua.
Sawa.
Ah, lakini pole mama.
Ah, usiwe na wasiwasi mwanangu, nishakusamehe roho safi. Ah, karibu mwanangu.
Nenda kwa bibi.
Ma, alafu nilikuwa nataka nimwanzishe maziwa ya ng'ombe, sija kazoea.
Mama, usifanye hivyo. Mtoto anapaswa kunyonya maziwa ya mama hadi miaka 2. Usimpe maziwa ya ng'ombe huyo. Afikishapo miaka 2 ndio utamwachisha.
Lakini mama, si wewe wajua nataka kuanza kazi hivi karibuni. Eh? Kwa hivyo lazima nimzoeshe maziwa ya ng'ombe ndio kama siko asisumbue.
Hata kidogo.
Sikiza Maya, hiyo stori yako ya kuanza kazi hatujakubaliana. We have to discuss this issue. Na ikiwa ni mambo ya kuanza kazi, I mean, usimnyanyase mtoto wakati mimi sijakupa ruhusa. Maya, ikiwa ni mambo yako kuanza kazi, nafikiri mpaka baada ya miaka 2 mtoto akishakomaa ndio tutaangalia hayo maswala.
Lakini jua mbona ajifanya kigeugeu wewe? Si mambo tuliongea mbele ya wazazi wetu nikakwambia kwa mimi narudi kazini ama tu kuyaongea? Si tuliongea? Maana inaonekana haya mahitaji yangu hapa nyumbani yamekushinda. Sababu unanigeuka.
Sikiza, mimi si kigeugeu wala sijakugeuka. What I'm trying to say hapa ni kwamba huyu mtoto bado ni mchanga na anahitaji mapenzi yako, na ndio maana hata wazazi ambao wana watoto wachanga hupewa maternity leave ili waweze kuhudumia watoto wao. Na sasa pia wewe Maya utamhudumia mtoto mpaka miaka 2 ndio utazungumza tena mambo yako kwenda kazini.
Hao wenye kuomba maternity leave wenyewe wanapatiwa maternity leave ya miezi 3, si miaka 2. Na isitoshe, si Cheupe yuko hapa, kazi yake ni nini? Si ni kuangalia mtoto? Eh? Mimi sioni tuongea nini hapa, maana haya mambo yote tulikuwa tushayakubaliana. Je, mimi nikanyonyeshe mtoto.
Baba, hapa sasa pana kindumbwendumbwe. Manake huyo mkeo atakaleta tabu na itabidi tuangalie la kufanya. Manake hivyo anavyokwenda sio mwenendo unavyotakikaniwa. Hapana.
Ah. Shadia. Shadia.
Naam.
Hebu tuangalie Harun hapo juu tuitie mara moja.
Aruna ntoka.
Antoka ankotapi sasa, na mimi namwambia tumaliza mazungumzo halafu tuje tumalize hii issue yake.
Mimi sijui anga kidogo faka na zake.
Hebu muangalie hapo nje, pengine hajakwenda mbali. Nenda kamuita mara moja. Mtoto namna gani?
Hariri. Mambo. Karibu. Umepotea. Poa, ulipotelea wapi?
Nakwambia ni story ndefu, tutakaa tu chini tuongee.
Basi tuende ndani.
Siwezi kuingia ndani, siwezi kuingia.
Namuona Shadia pale kwenye gate haingii, lakini kuna mtu yozungumza naye. Sijui ni huyo Haruni wamfanya kikao hapo hapo.
Wewe nenda kamwangalie kama ni yeye, muhimize bwana aje mara moja.
Huyu ni rafiki yangu, yuaitwa Eliza. Eliza ni sister yake Harun.
Oh, mambo.
Shadia.
Poa, Hariri twende.
Siwezi kuingia ndani, nilikuwa namtafuta Harun, yupo?
Hayuko, ametoka. Lakini sasa hivi atarudi. Basi twende ndani ukamsubiri.
Hariri. Hariri mwanangu. Hariri. Karibu ndani mwanangu. Mbona siamini? Ni wewe? Shadia, mbona umwache mwenzako nje? Eh? Angalia mwanangu, hapa nkwenu, ingia ndani. Usikae nje.
Ndio mama, nilikuwa nataka kuongea na Harun kidogo lakini
Sawa, hakuna neno, utazungumza naye Harun, lakini tuingie ndani. Karibu nyumbani. Karibu mamangu. Karibu.
Maya, wafanya nini? What are you doing?
najaribu kumpigia mtoto picha lakini sasa sioni.
Aliyekuambia ataka kupigwa picha ni nani? Nani aliyekuambia ataka kupigwa picha? Maya, nyanya zake wako hapa wote wawili. Mimi babake niko hapa, wewe uko hapa, wataka kupiga picha umpelekee nani?
Marafiki zangu wanajua kuwa nimejifungua. Eh? Sasa nilikuwa nampigia picha ndo niwatumie wamuone.
Wewe ni mjanja sana. Yule mtu kule nje ni nani? Nani yule kule nje ya geti?
Sasa mimi niko ndani, wewe ndio umetoka nje. Kwa nini kumuuliza yeye ndani haja kuniuliza mimi? Lakini unajua mbona sikuelewi.
Uko smart, sivyo? Uko smart sana. Sasa sikiza, yule mtu mimi nitamfuata fuata na nitamjua ni nani. Be sure of that.
Unajua mimi ndio nilikuwa nafikiria sasa hivi tukishajifungua mtoto ndio wakati mzuri wa kujenga familia yetu. Mimi, wewe na mtoto. Lakini wewe ndio mwanzo waleta mambo ya zamani ambayo yashapitwa na wakati. What is it? Eh?
Tujenge familia yetu, sivyo? Alafu yule mtu anayetufuatafuata mpaka kule hospitali ni nani? Amekuja, si familia yetu, yajidai ni family. Ama kuna watu ambao katika familia yako ambao mimi siwajui. Wapo.
Unajua mpaka sasa kusema kweli mimi hata sijakuelewa wajaribu kusema nini. Sielewi. Yaani shida haswa iko wapi?
Sasa hivi ndio uelewi. Alafu baadaye uje uanze ati wo alikuwa ni kazini yangu, wo sijui ndugu yangu. Sasa sikiza Maya. Habari ya kupigia mtoto wangu picha uache. Tena ukome. Huu si sinema, hatutampigia picha alafu msambaze kwenye mtandao huko. Mambo ya kufanya vitu bila idhini yangu uache. Tena uache sasa hivi. Wanielewa? Tumeelewana?
Fanya mambo bila idhini yangu. Huyu mtoto ni wako. Ungejua watoto ungesema hivi. Eti baba, kuja tumpigie babako picha tumtumie, achana naye.
Yasmin. Hebu njoo. What is going on my wife?
Ni kiini macho yangu haya.
Talk of the devil and she appears.
Lakini sasa huu hautakuwa mtihani kwetu.
Mtihani gani? Hii ngoma sasa niachie mimi uangalie vile nitakavyoendesha.
Una mpango gani?
Nakwambia tulia Ivan.
Eh?
Wewe tulia uangalie. Okay, acha nenda.
Eliza, unajua mama amenishangaza sana vile amenikaribisha. Alikuja akanifukuza kama mbwa nakwambia. Hey, hata siamini.
I know, lakini unajua Hariri watu hubadilika. Unaweza kuwa mwana mwangaza, you never know.
Karibuni jamani wanangu. Karibu mama.
Marhaba. Marhaba, karibuni.
Hariri. Haumpotelea wapi mwanangu siku nyingi? Hebu niambie.
Mama, actually mimi nilipatikana na mkasa mkubwa wewe. Hata ni bahati saizi kuniona, maanake ningekuwa nimekufa.
Mungu wangu.
Lakini Mungu ni mkubwa.
Na ni kweli. Pole sana mwanangu.
Yeah.
Na hujui vile ninavyofurahi kukuona.
Asante.
Na Haruni wajua habari hii?
Harun sidhani kama yajua. In fact hajui, ndio maana nilikuwa nimekuja kumtafuta at least tupate kuongea. Yeah. Nasikia ametoka.
Antoka yeye mama. Lakini pole, Mwenyezi Mungu yakupenda. Hariri mwanangu, naomba tusameheane makosa yote yale tuliyofanyiana nyuma. Tufungue ukurasa mpya. Sawa mama eh?
Sawa.
Na nani alikufanya hivyo lakini?
Ah, ni rafiki yangu mmoja tulikuwa tumeenda swimming na yeye akanisukuma kwenye bahari. Nafikiri alikuwa ajaribu kama kunizamisha vile.
Jamani watu wana roho chafu.
Nafikiria alijaribu kuniua na hata sikuwa nimemkosea chochote. Yeah.
Pole mwanangu. Pole mwanangu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, yukupenda sana. Watu wana roho chafu nakwambia kama ya kishetani. Lakini Mungu yakupenda Hariri. Pole.
Wewe Saida, amka bana, usipende kulala hivyo. Jana watu wapigana, wewe. Haruna alikuja hapa na fujo, akataka kumpiga Mark.
Harun? Mark, kwani huyu Mark alipoleta nyumbani hakwenda zake? Si pote alienda.
Alienda baada ile dharubu.
Mama huyu Harun sasa amezidi. Imagine tukiwa honeymoon pia alipigana na Mark. Hata sijui ana nini, hata sijui shida yake ni nini sasa.
Mwanangu, nataka umuone vizuri huyu mume wako. Kuja kwenye nyumba ya wakwe zake kuleta vurugo. Hiyo si tabia nzuri. Kwanza afaa apigwe faini huyu.
Mama mimi sioni hapo kama inatakana apigwe fine. Maanake hajawahi kuwakosea. Na pia hii mara yake ya kwanza kuwakosea, mimi naomba tu msamehe.
Vile nilivyomuona na hasira zake. Mtu alikuwa na tempa yani za juu. Hey, nataka ujichunge naye sasa.
Mimi sitajichunga wala sitafanya kitu chochote. Kwanza nimuogope yeye nani? Yeye si kitu chochote bana. Mimi simuogope na akija nyumbani nitamsomea. Ngoja ndio huko nyumbani. Asiniletee ujinga kabisa. Asiniaibishe. Kwa nini apigane?
Si mwenzio ya kupenda Saida, ndio maana ya kuonea wivu. Usiwe hivyo.
Nipende nini Farida? Hanipendi. Kama ingekuwa nipenda ingekuwa yongea kiutu uzima. Kwa nini pigane na watu? Si yoniaibisha. Sasa Mark mvulana watu wanisaidie kisha na kupigana na hiyo inaonyesha nini?
Hatuambie hivyo ulivyokwenda hospitali, hata sijui huyo maka kubebe juu juu akuletea hapa nyumbani kwa una nini?
Mimi sasa nasikia nimechanganyikiwa. Daktari alisema mimi ni mjamzito.
Eti una mimba?
Hello. Pole, sijapata time ya kupiga picha, kumekuwa na shughuli nyingi sana hapa nyumbani. Nikipata time mimi nitakupigia alafu nitakutumia, sawa?
Sawa, nikipata nafasi mimi nitakutumia, nishakuahidi. Alafu nilikuwa nakwambia hebu mwambie anipatie namba yake niongee naye direct kwa sababu hiyo itakuwa rahisi kwangu. Nilikuwa nataka kumuua akina nani hao? Ah, sawa basi wewe fanya hivi, wacha mimi nikipata time nitapiga hiyo picha alafu nitakutumia, lakini wewe msalimie, mwambie tuko salama. Mwambie mtoto amemsalimia. Aya, sawa, asante. Okay, baadaye.
Ah, mwanangu, eti daktari asema una mimba?
Daktari amesema mimi ni mjamzito, maana siishi kwa muda. Kwa hivyo nipumzike vya kutosha na nisifanye kazi ngumu.
Na huyo daktari amekwambia una mimba miezi mingapi?
Farida, una nini lakini wewe? Sasa mtu na mume wangu mpaka nije na miezi mingapi? Kwani mimi ni msichana? Nishasema nina mimba na hiyo basi.
Ah, basi ni heri wewe ukamweleze mumeo ili apate kujua na mpate kusherehekea pamoja. Maana angekuwa hapa angekuwa ashajua maneno, lakini hakuwa. Basi itabidi uende umwambie.
Usijali mama, nitaenda kuwaambia mwenyewe nikikaa nyumbani. Wacha nijitayarishe. Ngoja nipigie huyu. Kwani atakuwa yuko wapi? Mbona ashiki simu zangu? Ngoja nipige kesho.
Ah, basi kama ashiki simu, ni heri wewe uende ukamweleze kuwa wewe ni mjamzito.
Sawa mama.
Hebu fanya haraka nipeleke mpaka kwa mlangoni mimi.
Haya mama, bye.
Ah, Shadia. Shadia mama. Hebu angalia gate inagongwa. Harun. Harun baba, hebu njoo.
Dad, I had a long bad day. Let me rest.
Njoo uamkue wageni tafadhali. Please come my son.
Hariri, Hariri, I can't believe my eyes. Is it you? Or are my eyes deceiving me?
Ni mimi Harun. Hata mimi sikujua kwamba tutakuonana tena.
Ulipotea all that time, ulikuwa wapi? Ulipotea kama upepo.
Ni story ndefu, but tutakaa chini tutaongea Harun.
God.
Jamani, mazungumzo tusifanyeni marefu, hebu tuongee. Hariri mwanangu, pole sana kwa yote aliyokupata. Kitu kimoja tu naomba tusameheane mimi na wewe, especially mimi, vile nilivyokutreat haikuwa kibinadamu. Nisamehe mwanangu. Wakati ulikuwa umepotea hukujulikana uko wapi, kila mtu alikuja na story yake tofauti, wakafikiri labda umekufa, tukahuzunika sana, lakini Mungu mkubwa uko, twashukuru kwa hilo. Huko polisi pia wanahabari kuwa wewe umefariki. Sasa kutaka kuthibitisha kuwa wewe bado uko hai, ulikuwa naomba tuende huko polisi kesho, uende wakakuone, angalau wafutilie ile kesi ili kila mtu aendelee na maisha yake vizuri.
Hiyo ni kweli mamako anavyokuambia. Najua serikali ina mambo mengi mazito tena magumu, Sasa jambo la muhimu hapa ni sisi tukupeleke kituoni kwa Inspector Masudi ambaye ni rafiki, hupaswi kuwa na wasiwasi, ili ende akafute tu zile record ambazo zilikuwa zinasema wewe ulikuwa umekufa. Na singependa uwe na wasiwasi kwa sababu sisi tuko tutakusimamia kila kitu.
Ni kweli Hariri, unajua ulipopotea tulikutafuta kila mahali mpaka tukaripoti police station. So afadhali pia sasa tuende turipoti, tuambie umerudi, tufunge hiyo chapter, alafu you can start your life afresh.
Haina neno. Ni vizuri maanake mi saizi afadhali nakumbuka everything. So polisi nitawaelezea kila kitu vile ilifanyika kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Okay. Sasa kesho pengine tuonane wapi mwanangu?
Naona tukutane Central Police kwenyewe, itakuwa vizuri.
Ha, basi ikiwa sisi tutachelewa, please tungojeni.
Harun, ningependa tukae tuongee please.
Ma, muone Saida.
Harun, hebu mwangalie Saida haraka.
Tutaonana kesho polisi.
Sasa chukueni pesa hii, mupande taxi eh? Mkumbuke kesho asubuhi wapi? Polisi. Sasa nendeni mara moja.
Sawa. Sawa.
Sasa mimi nitajuaje Hariri? Na isitoshe mbona utakujua?
I don't know. Naona vile ameshughulikiwa sana, itakuwa ni mtu important ama
Usiwe para na ni vile labda yeye mgonjwa mgonjwa ndio maana amekimbia kumshughulikia. Alafu wewe mama Harun amekupokelea vizuri.
Yeah, amenikaribisha vizuri, hata kitu imenipatia shock wewe. Hey. Huyu mwanamke vile alikuwa hanipendi Eliza. Hai.
Na roho yako si imetua sasa?
Wala imetulia lakini si vile. Mbona tukupata hata time ya kuongea mimi na Harun.
Hello? Oh, hi sasa. Please, tuko huku mitaa za Nyali. Ya, tunakuja. Vumilia tu kidogo tunakuja. Okay, bye. Ni George. Yosema amekaa pale home amengoja kuchoka, lakini anamwambia avumilie kidogo tu sasa hivi kwa maana tumemaliza hizi shughuli zake.
Afadhali faida, lakini twende asije akachoka kungojea.
Yeah.
Saida, ile kijana ambayo ninampata kwenu nyumbani, si yule kijana ambaye tulikutana naye hotelini tukiwa honeymoon? Ulifanya nini kwenu? Ha?
Harun, yule kijana alinisaidia nilipoanguka huko hospitali.
Oh, alikusaidia tu yani hivi hivi eh? Yeye alijuaje kuwa uko hospitali ama alikujua vipi uko hospitali akakuchukua wewe mpaka kupeleka kwenu nyumbani?
Babe, jamani, si ilikuwa coincidence tu akanisaidia akanileta nyumbani. Kwani kuna ubaya wowote?
Oh, coincidence tu yani eh? Wewe kijana sasa anakuwa malaika ama shetani, yani kila mahali wewe ulipo yuwa kunusa. Ukiwa na shida ya kuchukua akusaidie. You expect me to believe that?
Harun, unajaribu kuinsinuate nini? Huyo kijana si ni bahati, as in alikuwa tu mitaa hospitali na akanisaidia. Kwani kuna nini? Mbona sikuelewi?
Unajifanya uelewe, mimi naelewa vizuri sana. Na nataka kujua wewe na kijana mna uhusiano?
Harun jamani, mimi nao kijana Hata simjui, seti namjua.
Wewe kijana kutongoza. Tunakuuliza, oh, wa sita sita. Kwa vile nataka kudanganya.
Harun, jamani, mimi sikudanganyi, sina kuambia kweli, hajai kunitongoza. The only thing ni alikuwa rafiki yake Farida. Na mimi nilimjua through Farida, that's it. Mimi simjui. Mbona unakaa mimi nakudanganya?
Nani? Ah, sawa, mwambie naja. Now listen to me. Mimi ndio naongea na baba. But when I come back, I want you to tell me everything. You know, whatever you're telling me does not add up. And I do not want to hear any of it. Tumeelewana?
Sasa Harun, ni ukweli gani mwingine ambao unataka kusikia apart from
Hmm? Daktari anakuambia una nini?
Babe, I'm pregnant.
Pregnant. Yaani juzi tu sisi tumeenda honeymoon tayari umeshika mimba. Ha? Eh? Unaona mimi mjinga sana? Nisikize. Mimi naongea na baba. Na nikirudi nataka uniambie mimba ni ya nani? Eh, wacha kukaa umeshtuka.
Hey. Oh, my son, come here.
Harun, my son, sisi we thank God kwa this nightmare is coming to an end. Thanks to Hariri too.
Oh, Dad, I do not understand what you're saying.
Mwanangu Harun, kwani huoni kama Hariri amekuja kusema ukweli? Ameleta ukweli. Na Waswahili wasema ukweli ukijitokeza, urongo huwa wajitenga.
Okay, no, Dad. I do not understand how Hariri is involved with the problems of this house. Oh. No, I get it. Ni kwa sababu mama alihusika na kifo chake, si ndio?
Oh.
So, yeah, at least that is over for now.
Umuhimu sasa sisi ni tushughulike na hii kesi ya mamako imalizike, alafu haya masala mengine tutatackle baadaye.
In fact, ufanye bidii kesho Hariri aje polisi. Akishakuja kule, sasa mimi nitakuwa kwa free. Maanake ataonekana kumbe huyu bado yuko hai. Mimi nitakuwa nimehusika vipi kumuua?
Okay, how are we going to achieve that? And I haven't spoken to Hariri yet. Na, in fact, mimi hata sijui future yangu itakuwa na Hariri ama Saida.
Sisi tutamaliza matatizo yako kesho. Sasa tushughulike na kesi ya mamako.
Okay, at the moment, I have a big problem that I'm tackling. Something very sensitive. Saida yasema na mimba yangu.
Oh, Saida is pregnant?
Afadhali hiyo chapter tumemaliza.
Chapter ipi?
Wewe ulikuwa hujui. Huu Hariri tangu apotee, kwani hapa tuko twanywa maji? Oh, nataka kumwona Haruni mpenzi wangu. Oh, Haruni mpenzi wangu. Tulikuwa hatuli, hatunywi, hatulali.
Oh, that's wonderful. Now, how do you feel?
I feel good. Ai, nimefurahi, at least roho yangu imetulia sasa hivi. But bado kuna ka process George, unajua mpaka tukae chini tuone vile tuweza rudiana.
Hakuna cha kukaa na kuanzia wapi sijui. Muhimu ni mwanzie pale mlipopaachia. Muendelee mbele na maisha yenu. Shida iko wapi?
Hakuna shida. Although unajua Hariri kabla apotee walikuwa wanaishi na Haruni peke yao. Hivi amerudi, inaonekana pia Haruni anarudi kwao. Sijui itakuwa vipi.
Kwanza mama tulikuwa hatupatani George. Ai, tulikuwa hatupatani, alinifukuza, lakini leo nashangaa amenikaribisha
Sasa shida iko wapi? Ikiwa leo mmekutana, mmecheka, mmefurahia, eh?
mpaka akanihug.
Mimi sioni kama kuna shida.
Tubione sio kitu imenitatiza sana, hata sijui kesho itakuwaje.
Na sasa Hariri nikuulize, hivi ukaambiwa uende kuishi nao tena?
That's a good question. Ai, lakini hapana. Hata nirudi niishi kwa ile nyumba ya kina Harun tena. Hapana.
Na shida zetu kando, basi tuko at peace. Unajua haina haja George, waishi kwa nyumba kubwa nzuri lakini hauna raha.
Kweli.
Yeah.
Mimi nataka ujue whatever decision you're gonna do, tutakuwa hapa to support you. Ama ni aje George?
Okay, haya mambo yako na ni mambo ya kawaida. Mimi leo ningependa nikawa treat leo jioni. Sijui kama msemaje.
Mimi niko game.
George, mimi siwezi. Haki thanks, nimechoka, acha nikae tu chini nifikirie yani.
So nikufuate saa ngapi?
Naona saa moja moja hivi itakuwa ni sawa.
Baba, nilikuwa na mazungumzo kidogo.
Sawa, karibu.
Mwanangu, juzi nilisikia mkizungumza juu ya mtoto kuhusu afya yake, sijui kuna vipimo fulani alikuwa afanyiwe, sijui ashafanyiwa,
Naam. Kweli. Yeah, tulishamfanyia, lakini jambo hilo lisikutia wasiwasi kwa sababu si jambo la dharura vile, na isitoshe tunafanya uchunguzi kadri inavyokuwa polepole.
lakini tatizo hasa ni nini?
Unajua mama, wakati ule tulipoenda kupima mtoto alipatikana na dalili za ugonjwa wa pumu, na kawaida mtoto mchanga akipatikana na ugonjwa huu basi lazima ameurithi kutoka kwa wazazi wake. Sasa mimi nilienda kupimwa ili ithibitishwe, je, ugonjwa ule alirithi kutoka kwangu ama labda kutoka kwa mamake. Yeah.
Kwa familia yetu hakuna aliyekuwa na ugonjwa wa pumu,
Ah.
hamna.
Ah, sijui, lakini jambo hilo haliwezekani kwa sababu haiwezekani kwamba mtoto mwenyewe ana ugonjwa huu na wazazi wake wote hawana historia ya ugonjwa huu, na kama ni hivyo basi hapa mama, kuna jambo ambalo linaleta wingu na lazima nifanyie uchunguzi.
Uchanuzi wa aina gani?
Mi naona itabidi mimi na mtoto mwenyewe tuende tukapimwe tena ili iweze kubainishwa, je, ugonjwa ameupata kutoka kwa upande wa babake ama ameupata kutoka kwa upande wa mamake.
Lakini mi naona haina haja ya kuchunguzana hati ugonjwa umetoka wapi. La kufanya mno ni tutibu mtoto, na kuliko kuangalia ati ugonjwa umetoka wapi wala wapi. Hii mambo italeta fitina katika ndoa yenu. Nafikiri umenielewa.
Ya, najaribu kuelewa lakini hili jambo lina utata mama. Anyway, tutaona.
Sasa mwanangu, congratulations mwanangu. Yaani umekuwa tumkuwa na raha hii familia. Hebu niambie, daktari anasema miezi mingapi mimba yenyewe?
Hata sikumuuliza uzi na hali, lakini hata hivyo nashuku mimba si yangu.
Ah, baba, hebu nikukumbushe. Wakumbuka wakati kabla hujamuoa Saida mimi nilikuja kwako. Nikampata Saida hapo Ankana. Alikuwa kwa sema uliniambia nilala hapo. Eh? Kwa hivyo kuna possibility kuwa hii mimba wakati huo huo iliingia babangu. Hebu nikukumbushe. Wakumbuka wakati kabla hujamuoa Saida mimi nilikuja kwako. Nikampata Saida hapo Ankana. Alikuwa kwa sema uliniambia nilala hapo. Eh? Kwa hivyo kuna possibility kuwa hii mimba wakati huo huo iliingia babangu.
Hata kama nashuku hapa kuna mchezo unaendelea.
Mwanangu, whatever the case, huwezi kuiruka hiyo mimba kwa sababu Saida bado ni mkeo, huwezi kuiruka.
Mimi haya masala naona yatasubiri. La muhimu hivi sasa ni kuhusu ile kesi yako. Maadamu huyu Hariri ashapatikana, kesho ifanywe kula kuli hali, aje kule police station azungumze vile tutakavyomfunzia sisi hili jambo tulimalize, ili tukuondolee hayo mashtaka ya kuua.
Mume wangu leo mbona umeongea? Baba, ikiwa Hariri atakuja kule police station aje aonekane atoe ushahidi kuwa yeye ndiye Hariri na yuko hai hajafa, basi mimi mamako nitakuwa free na kuwa free kwangu hapo sasa ndo nitakuwa kuna nafasi nzuri ya kukushughulikia huyo mkeo huo ujauzito wake.
Tena mimi naona hii kazi tutakupa wewe, Uende kule aliko Hariri ukazungumze naye, uhakikishe kesho amefika police station asubuhi na mapema. Mimi sasa hivi nitampigia Inspector Masudi kesho ile ikiwe kazi ya chap chap, tumalize haya maneno.
Mimi usaiba wako Inspector Masudi kama ni inspector yani simpendi. Yaani wakumbuka alivyotupromise kuwa oh, mambo yatakoko sawa, kisha ilikuwaje alinitia ndani mimi akanifunga.
Lakini safari nitahakikisha hii story ni fupi, kesho imalizike.
Una hakika hata leta stori zake za national security?
Na hakika mke wangu tutamaliza haya maneno.
Haya. Lakini all in all, Mungu jamani ashukuriwe. Hii dunia hujui ni nani atakayekukusaidia maskini.
Za asubuhi. Salama, cheko tena? Hata ina haja nipatie kwamba mimi na haraka sana. Kuna shughuli lazima nifanye. Sukari.
Babe, kwani wang'ania wapi usokaa chini kunywa chai vizuri haraka ni nini?
Kuna shughuli ambayo lazima nifanye asubuhi, ndio maana na haraka. Isitoshe, wewe si bado ni mjamzito?
But mimi nilikuwa nataka tuongee.
Lakini bado wewe ni mjamzito. Sasa unajua ufanyeje? Nenda chumbani na ukajipumzishe, upate usingizi, mtoto apate kukua. Mimi nikishatoka shughuli zangu, nikirudi tutaongea. Sawa. Acha mimi niende, sawa?
Shade, kwani Haruna ana shughuli gani? Mbona amerauka sana hivi?
Siwajua leo mama na baba lazima waende polisi kwa ile kesi ya mama.
But hata kama si baba na mama bado wako huko juu wamelala, mbona yeye yuenda saizi aende peke yake?
Eh, ni kweli, lakini sasa wajua Arudi ndio amepewa jukumu la kuhakikisha kwamba yule shahidi afika polisi mapema.
Oh. But sasa yeye wajua hata communicate, hata aniambie kitu, hiyo ya kuruka tu mapema inaanza kutoka. Unajua mimi simuelewi.
Sijali basi. Sawa.
Hiyo acha niende zangu kalala. Hiyo chai ishanitumbukia nyoyo. Basi,
Marhaba mama, unaamkaje?
nashukuru alhamdulillah.
Huyu mumeo ashaamka?
Haruna amerauka kweli hata ashatoka.
Good, kama amerauka ni vizuri. Leo tuna kazi muhimu kuhusu ile kesi ya mamako.
Ilikuwa nimeelezwa. Anyway, poleni kwa yote haya.
Hamna neno. Lakini leo natumai tutayamaliza. Na wewe mwenyewe wajisikiaje?
Ah, huyu hata usimtilie wasiwasi. Ni wewe ujauzito alionao. Wajua ukiwa mjamzito lazima homa hazitakaa na wewe mbali. Kitu muhimu mwanangu, ule balance diet na upumzike sana. Eh? Like no, you should be resting. Sijui afanya nini huku chini.
Nilikuwa nasikia njaa ndo nimeenda kunywa chai. Chai ni kulala.
Okay, sawa.
Okay, do that.
Haya, nenda kapumzike mwanangu. Pumzika vya kutosha eh?
Okay, sawa. All the best.
Inshallah. Hey, basi mume wangu vurugu likatokea. Haruni ankuja juu atashikiki.
Basi inaonekana huyu mtoto hana heshima. Asije katumiza binti yetu tu. Wacha hii habari nikamwelezea babake wewe.
Mume wangu, yaweza kutumizia, lakini mimi hao yote nishamaliza. Wajua mume wangu, hii ndoa yao bado ni changa sana, na tukisema tuingilia mambo hayo itakuwa yaleta picha mbaya. Kwa hiyo wewe hayo tuachane nayo, alafu basi nikwambie Saida ana mimba.
Basi una maana hapo mke wangu hivi sasa utapata mjukuu sisi. Tushajizaa. Aidha uzaliwe wewe ama mimi baba. Eh?
Ah, mimi naona nitazaliwa mimi kwanza.
Sawa.
Hello, Farida, niambie mambo. Vipi hali?
Njema, sisi hatujambo. Mama na baba walikuwa wanataka kujua hali yako, maana ulipotoka hapo ulikuwa hujisikii vizuri.
Waambie wasiwe na wasiwasi, mimi sasa nasikia vizuri, nashukuru alhamdulillah.
Waulizwa mume wako sasa amefurahi kuwa wewe umekuwa na ujauzito.
Mama Harun amefurahi sana kusikia mimi ni mjamzito. Lakini huyo Harun mwenyewe hata simuelewi, sijui amefurahi ama hakumfurahisha. Anyway, Farida, si tuongee baadaye basi.
Sawa.
Haya, sawa, nikumisi lakini.
Mimi pia zaidi.
Shadi anakwambia jana nikija hapa hata nilikuwa sielewi, nakwambia kichwa chanipasua, nilikuwa sioni, nasikia vibaya.
Kwa hiyo ulishtua karibu kila mtu. Hey, watu walikuwa wamepanic. Mwanzo Arun alikuwa panic sana.
Alikuwa ni mwanzo Harun hata sitaki kumsikia.
Mbona?
Juzi nakwambia nileta fujo huko nyumbani kwetu.
Wewe usiniambie.
Nakwambia nilitaka kupigana na mvulana mwingine huko nyumbani. Nakwambia fujo, kama si mamangu hata sijui ingekuwaje.
Kwani Arun yamjua kijana?
Si eti yamjua. Unajua tukiwa hani alimwona kijana akaleta fujo. Sasa juzi I think pia alishangaa kumwona huyo mvulana hapo kwetu. But sasa yeye alishangaa kijana na mimi hata sina uhusiano naye. Yeye wivu wake tu mwingi mwingi, ama ndo tabia zake za kutaka kupigana ovyo ovyo.
Sasa mimi nitajuaje na wewe ndo mke wake?
Lakini wewe si ndo dadake, labda wamjua sana. Ulindi vipi na mume wangu yafanya nini sasa?
Mama, shikamoo.
Marhaba. Hivi waenda kazini sasa?
Ndio nataka kutoka sasa.
Babangu Joe, mmeamkaje?
Naam mama. Ah, salama sijui. Shikamoo mama.
Marhaba. Shikamoo. Marhaba mwanangu.
Naamkaje dada?
Nashukuru dada Selina. Vipi hali? Babangu, hivi leo nilikuwa nataka kurudi shamba.
Naam. Ah.
Naam, manake huu mwanangu naona ana usaidizi wa kutosha. Yupo na huyu Swaiba na pia kuna Cheupe. Sasa naomba ruhusa niende.
Ah, okay, sawa. Kama una hivyo ndio sawa, sisi hatuna pingamizi. Sasa wacha nikupe nauli hapa.
Lakini baba kidogo. Tafadhali.
Ah, okay, sawa.
Baba, unajua mimi nilikuwa nakuuliza hivi, tangu yule mkeo atumie zile dawa za mzee Mwachupa, wamuonaje?
Naam mama. Mhm. Mama, kwa nini unauliza swali hilo?
Maanake pale juzi tukizungumzia masuala ya yeye kurudi kwa kazini, nilimuona akijibu bila hata wasiwasi na hakuwa hata kujali maslahi ya mtoto, na hilo lilinitia wasiwasi mimi.
Mhm. Sasa mama, wewe usiwe na wasiwasi wowote.
Aha.
Swala hilo niachie na mimi nakuhakikishia nitayamaliza.
Basi mimi nilikuwa nafikiria kurudi kwa mzee Mwachupa nimuulize, mbona jamani hakuna mabadiliko eh? Ama wasemaje baba?
Ah, mama, kama nilivyokuambia, wewe usiwe na wasiwasi wowote. Kwa sasa wacha tumwangalie. Mimi nikiona maji yamezidi unga nitakupigia simu. Otherwise kwa sasa usiwe na tumbo joto, sawa mama?
Haya, kama ni hivyo sawa, basi nipe hiyo tikiti nirudi kijijini.
Ah, sawa. Wewe utachukua hizi kisha tutawasiliana, sawa mama?
Asante sana mwanangu.
Ah, sawa. Ah, kila la heri eh?
Shukrani eh? Asante.
Ah, karibu, ingia. Oh, Bwana Iqbal. Ah, karibu.
Asante.
Karibu ndani, karibuni ndani. Ah, karibu. Naam. Bwana Nabii Iqbal. Naweza kusaidia vipi?
Inspekta Masudi, tumekuja kukuletea ushahidi. Yule mtu iliyosemekana ameuawa na maiti yake mmeitafuta mkaikosa, huyo mtu yuko hai.
What? Unataka kusema yule Hariri ambaye tumekuwa tukimtafuta yuko hai?
Inspector Masudi, Hariri is very much alive.
Na umefanya kuambiwa tu ama umemuona mwenyewe?
Tumemuona sisi wenyewe kwa macho yetu. In fact, sisi tuko hapa ili ile kesi ya mke wangu anayosemekana aliua mtu iondolewe.
Hebu subiri kidogo, eh? Subiri kidogo. Ah, investigation room. Hebu nipe officer in charge hapo. Ah, bwana prosecutor. Sasa kuna new developments kuhusu ile kesi ya Bi Yasmin. Kwa hivyo hebu pita ndani kwa ofisi yangu. Haya. Asante. Ah, sasa bwana Iqbal, Kama mlimuona, mbona hamkutuita pia sisi tuje?
No, Inspector, haikuwa na haja ya kuwaita kwa sababu tulijua kuwa tutaweza kuja naye leo ili awe aje kuthibitisha kuwa huyu Anji ni kunisingizia tu ndio ulikuwa unanisingizia na kuniharibia jina na sifa zangu.
Ah,
Ndiyo sir. Niko hapa.
yes, prosecutor. Unakumbuka kesi ya Bi Yasmin na yule mshtakiwa Anji?
Naam, nakumbuka. Hata tukaenda ile sehemu tukafanya upelelezi, tukatafuta ule mwili lakini hatukupata.
Sasa wana ushahidi kuwa yule Hariri ambaye tumekuwa tukimtafuta yuko hai.
She's alive?
Very much.
Can you prove what you're saying?
Of course, she's on her way. Atakuja na atathibitisha kuwa mimi sijamuua, yuko hai.
Yuko wapi basi?
She'll be here very soon. Very soon.
Ingia, ingia.
Oh, mmefika?
Ndio.
Okay, very good. Inspector Masud, huyu unayemuona hapa ndiye Hariri. Ni yule aliyesemekana kuwa ameuawa na Anji.
Fanyeni hivi. Bwana Iqbal na Bi Yasmin na wewe kijana Hebu ngojeni hapo nje kidogo nipate kumhoji huyu mnayesema ni Hariri, halafu tutawajulisha. Sawa?
Sawa, sawa.
Ngojeni hapo nje. Prosecutor. Msichana pita hapa. Sasa msichana, tutapata kuhoji na kuuliza maswali mawili matatu hivi, na tunataka ujibu bila kuficha lolote.
Harun baba, sijui umweleza Hariri kwamba yatakana azungumze nini anapofika huko ndani.
Hivi namueleza kabisa yuelewa nini afanye akazungumze. Lakini nilikuwa nadhani leo tutamhitaji lawyer.
Mimi nilipoongea na Inspector Masudi aliniambia kuwa lawyer hana lazima ya kuweko kwa sababu wewe si mshtakiwa bado, wewe ni mtuhumiwa tu.
Wasiwasi wangu ni kuwa Hariri aziongelea mambo aliyomkumba
Na sija akamtia mama matatani.
na pia nao huwa si Anji na hata sijui itakuwaje.
Hatima ya Anji hatuwezi kuijua kwa hivi sasa kwa sababu Anji mwenyewe unajua kwanza alikubali makosa yake, kumsingizia mamako. Kwa hivyo hakika hatuwezi kujua hatima yake.
Mimi kusema la kweli nilikuwa nataka lawyer wetu awe hapa. Unajua lawyer wetu angekuwa hapa, pale tunapotatanika yeye angetutatulia.
Anyway, hapana shaka, wacha tuyaangalie. Nikiona yako moto, tampigia simu mara moja aje.
Sawa.
Kwa hivyo msichana, kulingana na maelezo yako, unasema kuwa ulijipata kijijini bila fahamu yoyote na ulikaa huko kwa wakati wote.
Ndiyo nilikaa huko lakini siwezi kujua kwa muda gani. Maanake by the time nimepatikana nilikuwa sina fahamu.
Na una uhakika? Kwa kuwa kunaye aliyesema kuwa huyu Bi Yasmin alimtuma Anji ili akuue wewe.
Na alisema pengine yataka niuawe kwa sababu gani? Maanake mimi na mama hatujawahi kukosana kabisa. Okay, ndio tulikosana kidogo. Kuna time tulikuja tukakorogana kidogo, lakini sio sana ati to the extent atake kuniua sasa.
Bwana prosecutor, hebu tuzungumze kidogo. Sasa msichana, kwa sasa tutakuacha uende nyumbani, lakini tunakuhitaji kesho asubuhi hapa ili tuweze kuendelea na mahojiano kidogo, ndio tujue hii kesi itakuwaje. Sawa?
Sawa.
Pole sana kwa masaibu yaliyokupata, lakini kaa ukijua kwamba serikali ina mkono mrefu na yote aliyehusika lazima tutamkamata.
Sawa, asante.
Haya, alafu mwite Bi Yasmin na Bwana Iqbal waje.
Sawa. Asanteni.
Hariri yule chabi.
Hana.
Hai. Amesemaje?
Mimi nimeambiwa nirejee kesho tena, kuna mahojiano kidogo, lakini for now nataka kuona parents wako.
Okay, sawa.
Hariri wasemaje?
Asema Inspector Masud ataka kuona ofisini.
Kwani haya maneno akakuyamaliza yeye?
Wewe usiogope, twende tukayasikize. Haya maneno ukiona hivi ndio yanakwenda kuisha hivi.
Hii ndio tabu sasa.
Twende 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 twende. Twende.
Unaona kuwa huyu msichana amekuwa coached ama anaongea ukweli?
Kusema la ukweli, I think she's telling the truth. Anasema ukweli. Kwa sababu I was suggesting ni afadhali tumlete huyu Anji kutoka Romania. Aje hapa kutana na huyu Hariri. Out of all that tuangalie action yao venye inaenda. Kutokana na hapo tuweze tukajua ukweli ni upi.
Bwana Iqbal. Pita ndani, pita ndani bwana.
Naam bwana.
Naam, bwana Iqbal, kaeni chini Yasmin.
Naam.
Sasa tumeongea na huyu msichana na ni kweli kuwa ni yeye yule aliyesemekana kuwa ameuawa. Na naona tumepiga angalau hatua moja. Na sasa tunashukuru kwa usaidizi wenu.
Hata sisi tunafurahi Inspector, kwa sababu tunaona haya mambo yanaenda yakisha. Hii kesi imalizike.
Hii kesi bado haijaisha, bado iko wazi.
Bado
Yeah, bado iko wazi. Bi Yasmin, bado kuna masuala kidogo lazima tufanye kufuatilizia. Na hii mambo yako ya hii kesi yako ya mauaji pengine hautastakiwa, lakini labda kuna kosa lingine maybe tunaweza tukakushtaki nalo. Huyu msichana tutamhoji kesho. Kwa saizi mnaweza mkaenda nyumbani, kesho tukipata ushahidi zaidi tutawapigia simu.
Na yule msichana lazima kesho arudi hapa ili tupate kumhoji zaidi.
Bwana Inspector, mimi nilikuwa nafikiria huyu Hariri vile ashapatikaniwa yuko hai, hii kesi itakuwa imeisha. Lakini I think I'll have to call my lawyer aingilie hii kesi tena.
Well, you can call him, you can call him. Na sisi tutamwelezea yale yanayoendelea na tutamwelezea kama tutamfungulia Bi Yasmin mashtaka mengine. Lazima ajue. Okay? Kwa hivyo unaweza kwenda. Unaweza kwenda.
Harun, hasa hapa police station mimi nimeambiwa nirudi kesho for more questions.
Yeah. Okay. Okay.
Lakini for now mimi nilikuwa nataka tuongee issue yetu Harun. Where do we stand? As in, bado wanipenda vile ulikuwa ukinipenda ama?
Come on, Hariri. Of course I love you like I used to love you before. It's only that right now things are complicated. You see, hapo awali tulikuwa tunaishi kwetu. Sasa mimi naishi kwa wazazi wangu. Na nikikwambia uje uishi nami kwa wazazi wangu italeta shida kwa sababu ile mamangu na wewe alikuwa hapo awali. So for now, please let us be patient. Please.
Harun, lakini mimi si mind, naweza kuja kuishi kwenu hata kama nitapitia mateso aina gani kutoka kwa mamako, it's okay.
No, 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 I cannot allow that.
Nitavumilia.
Let us not do the same mistake twice. I insist.
But ni mwana mamako amechange pia nani Harun. I hope saizi waweza kubali mimi na yeye twapendana na pia waweza kuni accept as your wife.
Yeah, but there's also something else. There's another issue. Well, sijui nianzie wapi. La
Harun, Hariri, twendeni. Let's go. Watu wapuuzi kabisa. Wewe umeambiwa uje kesho, sio?
Yes, but
You will come. I'm going to organize for my lawyer also to come. They are becoming too difficult for nothing. Twendeni. Make sure you take Hariri to her house. Sir.
Hello.
Halo, vipi Shemu? Mbona sijapata picha ya mtoto?
Pole, sijapata time ya kupiga picha, kumekuwa na shughuli nyingi sana hapa nyumbani. Nikipata time mimi nitakupigia alafu nitakutumia, sawa?
Wajua yanisumbua sana, ataka kutuma zawadi za mtoto.
Sawa, naelewa. Kwa mimi nikipata time nitakutumia alafu ni Alafu mwambie angalau akupatie wewe namba ama unipatie namba yake, at least niwasiliane na yeye directly, itakuwa rahisi kwangu.
Ah, okay. Ah, hiyo mazee alisema itakuwa hatari kweli kwa upande wake. Wajua hataki ajulikane kama bado yuko hai, maana kuna watu fulani walijaribu kumuua.
Nilikuwa nataka kumuua.
Ndiyo, watu wasiojulikana.
Akina nani hao? Ah, sawa basi wewe fanya hivi, wacha mimi nikipata time nitapiga hiyo picha alafu nitakutumia, lakini wewe msalimie, mwambie tuko salama. Mwambie mtoto amemsalimia.
Ah, sawa.
Aya, sawa, asante.
Take care.
Okay, baadaye.
Hey, Hariri, I want you to understand. For now, itakuwa vigumu wewe kwenda kuishi na mimi kule nyumbani. Mimi nina hakika kwa you and my mom actually cannot live under one roof. Please, I hope you understand that.
No, actually I don't understand Harun. Harun, sielewi kwa nini hutaki nije niishi na wewe kwenu. Mimi niko tayari kuishi naye hata kama ni ndani ya shimo. After all, saizi mamako ni kama ambaye ana change mind kunihusu kidogo, so what's the problem?
I know what you're saying, but just try to understand itakuwa vigumu saizi. Me, I'm very sure na mamangu hamtaweza kuelewana. In fact, I was thinking niende nikatafute nyumba just away from our parents, tuende tukaishi mimi nawe. I think that would be okay.
Okay, fine, that sounds like a plan, yes. Lakini utalipiaje hii nyumba ambayo wasema? Wewe mwenyewe saizi bado huna kazi. Wakumbuka the last time pia tulikuwa na the same issue. Itakuwaje?
Anyway, leave that to me. I'm the man. Let me do the buying. Okay, but I promise you things are going to be okay.
Okay, fine. I just hope you won't let me down, babe.
I promise I won't. I cannot actually let myself let you down again. Never again.
Okay.
Yaani iko unajua mimi nishachoka sasa na rafiki yako. Yaani huyu Inspector Masud rafiki yako aona sisi hatuna kazi ya kufanya. Mara nenda, mara rudi. Ikiwa ni Hariri ashampata. Unataka nini kutoka kwangu lakini sasa?
Wewe Yasmini huyajui mambo ya kiserikali. Serikali masala kama haya huwa yana vikao vingi kila sehemu. Wamuona Inspekta Masudi, basi pia yeye ana wakubwa zake, mpaka wakae washauriane ndio waweze kufutilia mbali kesi. Mimi ningekuomba tuwe na subra kidogo, yatakuisha mke wangu haya. Hakuna lililo na mwanzo lisilokuwa na mwisho.
Haya maneno ni yaishi. Maanake mimi ninachoka. Amekuwa too much sasa. Hebu wewe niambie, sasa sisi tuko kila tukiishi, tuangalia hayo, tuamkia hayo, twashindia hayo. Tuna kazi zingine za kufanya.
Ni kweli mke wangu, kweli.
Ah, Hariri, mambo?
Poa.
Hi.
Hi, how are you?
Fine, thank
Jamani, tangu Haruna arudi hata sikuoni.
Ah, wewe ndo hauonekani the whole day uko missing.
Mimi niko.
Vipi George wapi?
George, huh. George leo tulikorofishana hata sitaki kumuona saa hii.
you. Okay, who's George?
Oh, sorry. Ah, it's a long story lakini George ni Charlie ya Eliza.
Oh, your boyfriend.
Yeah.
Congratulations.
Oh, please don't even go there.
Ah.
Okay. Also, let me leave you ladies to talk it over. Tutaona baadaye sana.
Yeah.
But do not forget.
Okay, sawa. Okay, sawa sawa. Okay, bye.
Nakuona ulavidavi.
Sawa, achana na mambo ya Harun jamani. What happened? Nini bana George tena?
George, tunaelewa tena mambo yetu. Mara leo tuko, kesho hatuko. It's just an on and off thing. Hata nimechoka.
Ah, come on. Anyway, I'm so sorry.
Haya, njoo tukae tuzungumzie hayo ya Haruni wako.
Haya. Haya, bismillah.
Mume wangu, Hariri asharudi. Hatufanyaje kuhusu yeye na Haruni?
Mimi kusema la kweli, Yasmini, haya maneno sitaki kuyaingilia, lakini namtaka Haruni mwenyewe atuombe ushauri. Unajua Haruni ashakuwa mtu mzima na ni lazima yeye mwenyewe ashatafakari jinsi ya kufanya huo msichana tu pindi alipotokea. Sasa ningekuomba mke wangu tumpe nafasi yake afikiri, afanye maamuzi yake. Au wewe ulikuwa na ushauri gani?
Mimi sina la kusema, lakini nyie wenyewe mwajua huyu mtoto wa kike Hariri tangu hapo mlipokuwa simpendi, sina kazi naye. Lakini tukiangalia Si yeye kutokezea kwamba hakupo mpaka leo mingi ulikuwa ni mgeni wa Inspector Masud.
Hayo maneno yasemayo mke wangu ni ya kweli, lakini sijui nikuelewe vipi huyu Saida na Hariri wanaweza kukaa nyumba moja? Maanake kama ni Haruni, dini hata yamruhusu kuwa na wake wawili, lakini hawa wake wawili wanaweza kukaa pamoja?
Ndo siyajui hayo, lakini tu kitu cha muhimu hapa, hii mata tutakaa tuiamue tukiwa very careful, otherwise tutasambaratisha familia yetu, tutaivuruga.
Haya basi, sasa wacha tumgoje Haruni aje, alafu tutakaa watu watatu tuyazungumze, tutapata maamuzi.
Sawa, hakuna shida. Shadia, jamani, nileteni kula, nasikia njaa mimi sasa nafa.
Ah, mama, pole kwa njaa, lakini chakula kiko karibu kuiva.
Yaani leo wewe ndio upikae?
Nimeamua nimsaidie Shadia kidogo. Anyway, huko polisi kumeendaje?
Saida, mimi sipendi ukiingia jikoni. We una ujauzito, tena ujauzito wenyewe wa tabu, mara unaanguka mara nini. Mbona utakumpa tabu mjukuu wangu? Mwachie Shadia apike, sipendi ukiwa jikoni. Wewe keti upumzike.
Ah, mama, ni kwa leo tu peke yake nimeona nimsaidie. Huko Haruna mkuja naye?
Yuko njiani yuaja, kuna mahali nilikuwa nimemtuma apitie, halafu ndo atakuja baadaye. Mimi naona wacha nipumzike.
Saida, hebu njoo. Saida, wewe wajua kama honeymoon yenu yaenda kuisha hivi sasa?
Kumaanisha nini mama? Mimi sikuelewi.
Utanielewa tu, subiri.
Ah, ndiye kaka.
Safi, sema bro.
Si sana, karibu.
Uko busy?
Ah, si vile kuna issue ndogo hapa nilikuwa nafanya, alafu nifike benki.
Ah, sawa.
Otherwise vipi, niambie.
Ah, mambo si mazuri hivyo. Ya, ndio maana mimi nakutafuta nipate ushauri wako, maana maji yamezidi unga na mimi hata sijui nifanye nini.
Vipi, ushauri gani ama ni swala la hela?
It's not money, si mambo ya pesa. Kwa sasa nashukuru hali yangu ina nafuu.
You're sure?
I'm very sure.
Okay.
Well bro, nadhani unajua vizuri sana mimi nilioa hivi juzi.
Yeah,
Na immediately baada ya hapo pakawa na masuala ya mamangu ambayo alitutatiza sana.
Na
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu hadi sasa mambo yamekuwa na nafuu. Inshallah. Lakini pamezuka balaa lingine.
kuna nini tena?
Kuna yule demu wangu wa kitambo yule Hariri. Yeah, she's back. Amerudi.
What?
Yeah, she's back.
Hariri amerudi?
Nakwambia Hariri amerudi, hata sisi ametushangaza.
Wow, thank God.
Hata mimi nashukuru sana.
So vipi yuendeleaje?
Hana neno mzima, yani ametushangaza. Mimi naambiwa alikuwa kijijini.
Aha.
Hata sijui alifikaje huko, lakini kuna mtu alimrudisha huko town. Tumeshukuru wewe.
Wewe brother, Mungu ni mkubwa.
Kwanza unajua ndo amesaidia kesi ya mama kuisha.
Okay.
Maana si unajua kuwa wamemhukumu kwa kushirikiana katika kumuua Hariri.
Yeah.
Now that she's back, hiyo kesi ndio ikafutiliwa mbali. Tunashukuru.
So you guys are back together, sivyo?
Hapo pa back together sasa. Hapo pa together ndio panatatiza. Huyu msichana bana amekuja na maswali, amekuja ameniletea balaa, mimi hata sijui nifanye nini. Yaani sijui nitamjibu nini mimi.
Wait. Maswali kama gani?
Hiyo niuliza, kwa nini mimi simchukui tena tukaishi naye nyumbani kwetu kama hapo awali? Mimi nashindwa nitamjibu nini? Maana mwenyewe anajua vizuri sana Said yuko kule nyumbani. Sasa mimi mtoto wake nitamwambia nini?
Ah, wenyewe huko.
Karibu karibu na nakwambia, tangu asubuhi hawa watu waniambia yule mama atakuja.
Naam. Aha. Aha. Haya, lakini ujuaje jamani?
Na kweli ninajua, nakwambia hii wana vilinge hawa.
Aha.
Kisha washaniambia kuwa
Mm.
yule mkaza mwanayo ashaanza vituko vyake tena, kweli urongo?
Ehe. Upya ameanza upya, hata sijui nifanyeje. Ndio nikafikiria afadhali nirudi tena kwako. Eh?
Kwani wajua aliyotendeka wewe? Ni hamkuzingatia yale maono, ndio sababu ikawa sasa yale yule mkaza mwana naye yuarudi huko vituko vyake, kwa sababu hamkuzingatia yale maagizo.
Ah. Hata hivyo siwezi kukanusha, sababu mimi nilimpatia binti yangu kwenda kuifanya hii kazi. Basi nafikiri alifanya ndivyo sivyo.
Sasa huoni sasa hii. Na hiyo ndio sababu bana, kwa sababu zile dawa nyingine hazikufanya kazi katika zile sehemu ambazo tulikuwa tumezituma. Sasa mpaka kazi yako mama turudie tena.
Ah.
Na wakati huu mama uzingatie maagizo, sio kuwapa kazi ngumu vijitoto vidogo vile. Sasa ushaona umeona,
Ni sawa, nimesikia mzee Mwachupa, nimesikia.
sijui nikwambieje, mbona wewe bana, mimi nilikwambia zamani kwamba hii kazi ya uganga mimi ikifanyika ovyo ovyo naje itupilia mbali vifaa vyote humo ndani kabisa, na niwachilie mbali, maana itakuwa haina maana. Lakini sasa nakupa siri moja, wewe tulia, utaona mabadiliko ya ajabu na kupa guarantee mimi Mwatupa,
Naam. Ah.
lakini uzingatie maagizo.
Sawa.
Ningoja hapa,
Haya, haya.
mimi naenda kutafutia hizo dawa.
Haya.
Yes.
Sawa.
Sasa brother, hapo sijui wataka ushauri gani kutoka kwangu, maanake majibu yote uko nayo wewe mwenyewe.
Sasa wewe wasema mimi majibu nao kivipi? Mbona sikuelewi?
Unajua Harun, hapa swala ni rahisi sana Harun. Wewe bana, mwambie Hariri ukweli bana. Ya, we mwambie tu kwamba wakati alipokuwa ametoweka you moved on na ukashikana na mwanamke mwingine mkaoana, mwelezee ukweli.
Alafu
Sasa alafu nini? Unajua Harun, ukweli ni kwamba lazima kati ya Saida na Hariri kuna yule ambaye unampenda zaidi.
hapo ni kweli. Sasa hilo jambo ndio limezua utata. Hapo ndo pana tatizo, hapo ndo pana uzito.
Ah, brother, sasa hapo mimi sijui nikusaidie vipi. Maanake ukweli wa mambo lazima uulize moyo wako, kati ya hawa wawili ni nani unayempenda zaidi? You have to make up your mind, brother.
Bro, to make matters worse, huyu Saida anasema kuwa na ujauzito na ujauzito ni wangu, na mimi nashuku.
Harun, yani wewe uishi vituko. Sasa una shauku gani?
Bro. Sisi tunatoka honeymoon juzi juzi tu hivi. Hivi tumerudi tayari mtu ana ujauzito sijui ya miezi mingapi. Hapo pana jambo hapo.
Sikiza Harun, Saida ni waifu wako, na bana, waifu akiwa mjamzito basi definitely mimba ni yako. Ha? Haiwezi kuwa ati ni waifu wako na mimba sio yako.
Bro, mimi naona jambo la kufanya ni huyu Saida nimpeleke na akafanywe paternity test, tubainishe. Wacha kucheka bro, ni mambo serious. Tupate kujua kabisa huu ujauzito ni wa nani. Mimi baada ya hapo ndio nitafanya maamuzi yangu kama ni huyo Saida ama mimi nitamrudisha Hariri.
Harun, hiyo test si mpaka mtoto azaliwe. So in the meantime utafanya nini?
You have a point. Now that is where the million dollar question is, nitafanya nini? Anyway, mimi naona la kufanya nitamchukua Saida nimketishe tu kama watu wazima, nimhoja nieleze ukweli kabisa huu ujauzito ni wa nani, maana kwa sasa mimi sioni kama kuna jambo lingine la kufanya.
Ah, sawa sawa brother, unajua bana, hiyo ndio life, ndio maisha sasa. Wewe bana, do what you can.
Pole bwana, lakini kwa kuchukua muda wako bwana, mimi acha niende nikamalize.
Haina tatizo kaka, maana mimi I wish you all the best. Wewe utanifahamisha zaidi.
Sawa, kwaheri.
Ah, okay, sasa.
Usharudi? Aha. Hana mbi.
Waiona dawa hii ni yako mwanangu.
Eh.
Hino utakwenda kwako nyumbani hapa hapa kijijini ukajifukize, useme yote yanayokuudhi
Mm. Mm. Ehe. Naam, naam.
kabisa, umalize uchungu wako.
Aha.
Alafu hii nyingine waiona hivi, utakwenda nayo mjini pale, utakuwa nayo ukifika huko itakuwa ishakauka kama hivi, utakwenda ukakute jimoto nalo hilo, uomboleze utakayo usiyotaka, useme uone iwe hivi, nataka iwe hivi.
Mhm. Ehe. Mhm. Ah. Naam. Sawa.
Shona
Hebu ngoja nihakikishe.
hakikisha.
Umesema hii niende kwangu nyumbani nikajifukize na niseme yale machungu yangu yote, sio?
Ehe, sawa sawa
Hewa. Haya, na hino nayo niende nao mpaka kwa mwanangu kwa mjini, mwanangu Joe, nikafukize pia, nikaseme yale yote niyatakao nianuilie, ili kwamba yale nayoyataka yafanyike, si ndivyo?
haswa, maneno ni hayo.
Sawa.
Na ukishasema hivyo, hebu kaa utulie, uone miujiza.
Ewa. Mm. Mm.
Huyo mkaza mwanayo huyo atakuwa hehema kama kuku wa dukani au paka wa dukani.
Mm.
Paka wamjua paka wa dukani?
Naam, naam. Namjua paka wa dukani. Basi ni sawa, wacha nikupatie vijipeni kidogo.
Mambo ya pesa, sitaki pesa mimi.
Eh. Aha.
Sikwambia nataka pesa, nakwambia wewe nende ukasikize hayo kitu ninachotaka kwako, uje na majibu.
Ah. Eh. Ehe. Hewa, sawa.
Ukija ukiniambia mambo yamefaulu, yamekwenda vizuri, hiyo ndio ujira wangu.
Mm.
Lakini sasa kwa heri, niwache nifanye kazi za wenzio
Mm. Sawa sawa. Haya, baki salama eh?
eh?
Shukrani. Asante.
Shikamoo mama.
Marhaba. Mamake Adam. Leo jipamba kikweli kweli, kwani kuna nini?
Natoka kidogo naenda madukani, kuna vitu nimeona afadhali niende nikanunue mwenyewe.
Na mumeo umemwambia?
Yaani hapa madukani mapya nimuombe ruhusa. Sijamuomba.
Mimi nilikuwa nakuuliza ili niwe na akiba ya maneno. Akija akiniuliza nijue la kusema.
Kama atakuja kabla sijarudi basi mwambie tu nimeenda madukani, si basi? Usiongeze usipunguze. Sawa.
Haya.
Cheupe? Cheupe. Njoo. Mimi natoka. Mtoto yuko juu amelala. Umwangalie vizuri, akiamka upate maziwa yake.
Sawa auntie.
Alafu chakula tayarisha, mzee akija akute chakula kiko tayari, sawa?
Sawa.
Haya mama, mimi natoka.
Haya.
Harun!
Naam baba, njoo.
Yes dad. Umeshindaje? Nashukuru baba. Sasa nilikuwa nataka ukae chini tuongee yale masuala yako kurejesha kazini. Naona at least sasa honeymoon yako imeisha na mambo kidogo yametulia tulia, tuongee kidogo.
Samahani dad, lakini naomba unipatie dakika 5 tu. Nina jambo muhimu nataka kuongea na Saida, kisha nitarudi tuongee kuhusu mimi kurudi kazini. Tafadhali.
Okay. Poa. Nenda basi.
Sawa.
Shehe.
No?
Saida yuko?
Saida alikuwa hapa akifikiri ametoka. Jaribu kumwangalia huku wale ambako tumetoka.
Okay, sawa.
Wewe nawe, mimi bado nipo sana tena. Wanchekesha. Usijali, sijua kwangu mimi mambo madogo.
Hebu. Unafanya nini? Eh? Wafanya nini sinakuuliza?
Una nini ba? Hebu nipe simu yangu. Kwa nini uinvade privacy yangu? Nipe simu yangu bana.
Ati kuinvade privacy yako. Wewe ni mke wangu. Mimi kukuuliza maswali ni kuinvade privacy yako. Alafu unafanya nini huku nyuma nyumba unaongea na mtu kisirisiri hapa kwa mambo madogo?
Yaani mimi siwezi kuongea na marafiki zangu eh. Kwa hiyo ndio nilifuata. Hebu nipe simu yangu. Na nini wewe lakini?
Mimi sina maneno yote, wewe ndio una maneno na una shida na unaona nataka kuleta shida.
Mambo gani?
Kwa hiyo nataka kujua hii mimba ina miezi mingapi?
Harun, kama unaja kujua mimba ni miezi mingapi, si uniulize pole pole, kwa nini unanipigia makelele?
Wacha kukepa maswali ukijifanya napiga kelele, sipigi kelele zozote. Eh? Kama ulikuwa unajua una ujauzito, mbona ukunieleza mimi kuwa una mimba?
Sasa si useme hivyo, kwa nini basi unanipigia makelele? Kama utakuja kuhusu mimba ya miezi mingapi ama utakusema mimba si yako? Watakuruka?
Si ati nataka kuruka mimi, lakini nauliza swali, maana sisi tumetoka honeymoon juzi juzi tu. Hivi tumerudi nyumbani tayari hivi nasikia una ujauzito. Kisha sio wewe mwenye kuniambia, mimi nafanya kusikia juu juu. Kwa nini? Mbona kunieleza?
Harun, tuheshimiane. Umesahau mimi nikija kulala kwako, umesahau kabla tuoane. Sasa utakusema mimba si yako.
But said you never took the time to explain it to me or to tell me that you are pregnant, eh? Mimi nafanya tu kujisikilia hivi hivi maneno.
Harun, for God's sake, mimi nilikuwa nitakwambia saa ngapi kama mimi ni mjamzito? Wewe you are never there. Mimi nilikuwa mgonjwa, mara uko wapi sijui wapi. Mimi nilikuwa nitakwambia saa ngapi?
No, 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 no. Listen. There's something fishy. Kuna jambo hapa linaendelea na mimi naona nashuku kitu. Kuna jambo unanificha hapa.
Harun, mamaanisha nini? Unajua usiletee utoto. You need to grow up bana. Give me my phone.
Excuse me. I need to grow up. Usiniambie hivyo tena. Tuelewane. Na kwanza mimi nataka twende tukapimwe, nijue mimba ina miezi mingapi, eh? Baada ya kupimwa na kujulikana na miezi mingapi ndio tutaelewana. Alafu nisikize Saida. Nisikize kwa makini. Hii tabia yako kuja nyuma ya nyumba huko sijui unaongeongea na nani mambo ya siri hapo, ukimwambia sijui mambo madogo. Mimi nitafanya makubwa.
Yaani mimi nisiongee na marafiki zangu. Nipe simu yangu.
Habari ya leo bwana. Hapana, hakuna shida yote inspector. Wao wako njiani wanakuja hivi sasa. Labda pengine wamechelewa kwa sababu ya hiyo jamu hapo barabarani, lakini wanakuja. Na hakika inspector. Na kwanza wacha basi niwapigie nijue wako wapi, alafu nitakupigia tena. Sawa?
Nani ni huyo rafiki yako Masudi tena? Sikukwambia huyu mwanamume si mtu mzuri.
Lakini huwezi kumlaumu Yasmin. Yeye yufanya kazi yake.
Hata kama lakini ataka nini yeye? Ikiwa ni Harun yuampeleka Hariri, yeye wataka nini?
Hawajafika. Ngoja nipigie nijue wako wapi. Harun, halo. Mko wapi nyinyi? Inspector Masudi anawatafuta mpaka saa hizi. Ha? Oh, okay. Basi fanyeni ala ala, yuwasubiri. Haya, haya, sawa.
Hawasema wako wapi?
Asema Hariri alikuwa nkataa, asema leo anchoka.
Ah, huyu mtoto mbona anataka kuleta kisirani? Mbona anataka kuwa kimumunya haribikie ukubwani? Haya mambo yako almost kumalizika. Yeye aleta kisirani chake hapa. Asiniletee. Hebu lete hii simu nizungumze.
Ngoja kwanza nizungumze Inspector Masudi niwaambie kuwa wako njiani wanakuja.
Nipe.
Wow, you ready?
Boss, mimi nakwambia alikuwa yuko hapa hapa. Ametoka kwenye hoteli amekuja sehemu za huku. Na lazima yuko hapa hapa. Lazima amejificha.
Lakini mbona simuoni?
Amejificha lazima. Si yule pale. Yule. Si unamwona yule?
Yule jamaa.
Eh. Wewe, kuja hapa. Mimi mchangamkie boss.
Ingia. Mmechelewa sana nyinyi. Hata nilikuwa na wasiwasi nini kimetokea. Haya basi, wewe kijana, ngojea pale nje tufanye kazi yetu, tukimaliza tutakuita.
Sawa.
Kijana, kaa chini. Hello, bwana prosecutor. Amefika. Hebu pita ndani. Haya, sawa. Bwana prosecutor. Haya basi ingia.
Well, niliongea na Angie na kulingana naye bado msimamo wake ni ule ule kuwa yeye ndiye aliyejaribu kumuua.
Na kulingana na uchunguzi wako kufikia sasa kwa hii kesi, wewe unaonaje?
Kulingana na maoni yangu, nilikuwa naonelea maybe kuna kitu alisahau kutuelezea wakati alipokuwa hapa awali.
Basi msichana, tueleze, maana yule anti anatueleza sisi ya kuwa hakukusudia kukuzamisha, ilikuwa ni bahati mbaya. Wewe unasemaje?
Hapana, haikuwa bahati mbaya bwana Inspector. Maanake mimi nilikuwa nimeshamwambia kuanzia mwanzo kwamba sijui kuogelea, lakini akakazana akainsist twende swimming. So yeah.
Basi kwa sasa ni hayo tu. Prosecutor, wewe naona kwa sasa uko na all the facts.
Yeah, definitely.
Kwa hivyo endelea na kesi, alafu tutakujulisha. Msichana waweza kwenda, tukikuhitaji.
Ah, sawa sawa, asante.
Sawa.
Niambie kaka Harun, vipi washafika hao wenye kutoka polisi? Maanake mimi hapa nilipo sina amani. Hawa mabwana waweza kaja wakanikusanya sasa hivi.
Mimi nadhani mke wangu ashafika, maanake kama wangekuwa hawajafika, ungekuwa gari ishasimama hapa kuchukua.
Sasa matani gani hayo mume wangu? Unajua hasa maneno ya kuwafanyia masihara. Si maneno ya kuwafanyia matani haya. Waweza kaja kweli hawa watu wakanikusanya kusanya mimi hapa. Na waogopa kweli kweli.
Haya, nadhani washafika, wacha tungoje polisi wafanye kazi yao, malize shughuli zao, wamalize hii kesi. Wakumbuka ile safari yetu ya China, basi tutenge safari yetu tuende tukapumzika.
Naikumbuka sana.
Hata mimi ninachoka wallahi.
Nakwambia wewe vile unavyozungumza, yani kama hivyo kwenye akili yangu waisoma vile. Yaani ninachoka ile sana tu. Kwa hivyo hiyo holiday mimi pia itanifurahisha. Vipi kuhusu Harun kurudi kazini? Naona hata hujazungumza.
Hilo swala hilo ilikuwa tulifanye leo, lakini sasa mimi naona muda ushakwenda, lakini kazi nitakwenda tu, nakupeleka kazi.
Haya, tuombe usalama.
Oh. Well, babe, here we are.
Wow. Hey, this is beautiful.
You love it.
Wow. How did you manage?
Oh, I'm so glad you like it. Unajua nilikuwa nakwambia nataka kusurprise, but you were so worried.
Ah,
And I'm glad you love it.
I do. Wow. Babe, nakuuliza mbona iko na furniture na kila kitu?
Oh, about the furniture, yule mtu alikuwa anaishi hapa alipoondoka, everything was bought, so it's all ours, ready to move in anytime.
Kwa hiyo yamaanisha tutakuwa twalipa rent. Sasa utamanage vipi babe, mwenyewe bado una kazi?
Babe, stop worrying. Relax. Huh? Anyway, hii ni nyumba ya family. It's a family house. My parents wamenipatia hapa tukae bure, so you're not paying rent. No more paying. Relax. Sawa.
Okay babe, about the family part I'm a bit worried.
Okay, worried about what?
Your mom, in case mamako akijua naishi hapa.
Why do you keep on asking about my mom? What about her exactly are you worried about?
Of course I'm still worried, Harun. Sijui kama mamako ameni accept 100%. You know. Alafu supposing ajue mimi na yeye tuishi hapa, alete issues itakuwaje?
Babe, I tell you this. Things are going to be different. Real different. This time around, in case of anything, things are going to get nasty. Real nasty, I promise you. Do not worry. Relax. And hey, nothing's going to get in between us anymore. Nothing.
Sawa. Sasa tutahamia lini? Maanake mimi sina vitu za kubeba.
Yeah, okay, about that, I have to finish something little. And then after that, we'll be good to move in.
Okay.
Really glad you like it.
Yeah, I do. Thank you.
Missed you so much.
Oh.
Hello. Asikiza, niko busy na shughuli nafanya. Sawa, wewe chukua namba za wateja, waambie nitawapigia baadaye nikija ofisi. Okay, sawa sawa.
Yes boss.
Aha, imekuwaje?
Nimemfukuza lakini amepotea huko mitaani huko. Lakini nakuhakikishia yule kijana mimi lazima nitamshika, nimkamate nikuletee kwako. Hilo liko wazi.
Sawa.
Sasa fanya hivi Bomba, eh?
Ndio.
Wewe jamaa mfuatilizie, hakikisha umempata, alafu tutajua vile tutadili naye, sawa?
Sasa boss.
Ah, okay, poa poa.
Asante.
Ah, poa.
Oh, wow. The white cabinets. Hey,
You like everything, huh?
I love this house, Harun. Mwenye alikuwa ishi hapa alikuwa na taste.
You like it.
Ah. Oh.
Well, babe, I have a confession to make.
Yeah. Confession. Okay, you're freaking me out. What's wrong?
Well, before I tell you anything, babe, I want you to know that I love you so much. You mean everything to me.
I know, and I love you as well. I love you.
Well, I do not know even where to begin from. Sijui nianzie wapi.
Okay, Harun, wanitia wasiwasi seriously. Nini mbaya?
I just want you to know that after you were gone, I was so messed up. I was really messed up. I was confused. Oh, God knows I was very lonely. I looked for you everywhere and
Oh, Harun, wanitia wasiwasi sasa, honestly. Nini mbaya? Ulifanya nini? Umeua kwa sababu yangu ama?
no.
Then say it already. Nini mbaya?
Okay. Well, just promise me that you won't be mad if I tell you. Promise me that you're okay. Just promise me that, please. I mean,
That I won't be mad.
yeah. Well, okay.
Okay, fine.
Well, after looking for you everywhere, I even went to the police station. I went to the hospitals. I even went to the mortuary, and baby, you were nowhere to be found. I thought you were dead. I really thought you were dead. I thought I was never going to see you again. And the thing is, I got married. I'm sorry. I didn't know that. Please, babe, please try to understand. I thought it was never. Please don't cry, please.
Harun, you got married.
I didn't know I was going to see you again. I thought I was never going to see you again. Babe, please.
No, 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 niache, please.
I'm sorry. I didn't know that you'd be coming back.
You didn't know I'd be coming. So ukaenda ukaoa.
I thought you were dead. I looked for you everywhere. What was I supposed to do? Please try to understand.
No, I cannot understand what? Understand what, Harun?
I became lonely. Please, I really, you know how much I love you.
Hello, Harun. Hello. Hello. Mbona inakata? Yaani Harun anaamua kunikatia mimi simu.
Saida, una nini mbona uko hivyo?
Shida najaribu kumpigia Harun simu, Harun anikatia mimi simu na yeye anijibu kijeuri. Kwani mimi ninamfanya nini? Mimi sasa hata simuelewi, hata sijui ataka nini.
Sasa mbona unasema hivyo?
Unajua juzi ile maneno mama aliniambia kuwa honeymoon yangu yaishe yalinichoma sana. Kisha saa hizi nampigia Harun hashiki simu. Halafu sijamuona sijui hata yuko wapi na yeye anijibu kijeuri. Mimi nasikia uchungu.
Saida, sikiza. Haya ni mambo ya kawaida. Sawa, wewe sasa hivi tulia na uache kulia. Tunaelewana?
Saida, Shadi mbona mwenzako yualia kuna nini?
Mama hata si mimi. Yeye ananiambia amempigia Arun simu lakini Arun hapokei simu zake.
Sasa hiyo ndio sababu ya kukalisha chini wewe ulie mwanangu.
Mama, si hivyo. Unajua nampigia Harun.
Aha, sikiza nikwambie. Saida, wewe ushakuwa mwanamke mzima hivi sasa. Hii habari ya kujiliza hovyo hovyo mimi sipendi. Sasa wewe una ujauzito, ukishakujifungua tutakuangalia wewe, tukubembeleza ama tutambembeleza mtoto.
Mama, lakini mimi nasikia uchungu, nasikia uchungu sana tena. Harun nampigia simu, simu zangu hashiki, message zangu hareply. Sijamuona kutoka asubuhi mpaka saa hizi, wala hata mshipa haumdundi kuniona kunipigia mimi mwenzake simu. Mimi nasikia uchungu mama. Unajua mimi sielewi. Na ikisha sema hii mimba si yake, sijui nataka mimi nifanye nini.
Sikiza nikwambie. Harun hapa atakuja. Hata kaka miaka 20 huko, hapa mkwao lazima atakuja. Na mwanamume hafuatilii fuatilie. Wewe kama mwanamke ni ukae chini uwaze jinsi utakavyomdhibiti mumeo, jinsi utakavyomvuta mumeo. Si kukaa chini na kulia. Mimi in fact nilifikiri kwa jikoni wampikia, wajishughulisha na kazi zako. Eh? Mwanamke ni kufikiria mume wangu yupenda chakula gani, nimpikie, eh? Si wewe wajua his favorite food. Basi ungekuwa jikoni sasa hizi umwandalie. Ni kumkaribisha sio kumfukuza. Eh? Mimi sipendi tabia hii sasa kabisa, siipendi.
Sawa mama, nimeelewa.
I thought I was not going to see you again.
Understand what, Harun, umeniambia umeoa, seriously.
Babe, I didn't mean to. My parents, you know how they are. They arranged everything. I don't know even how I got into it.
Your parents forced you. Harun, make me understand. See, understand kabisa, make me understand, please.
Babe, I didn't know what to do, babe.
Harun, seriously, it takes 3 months for you to get married again.
You know how much I love you. Of course, I love you more than anything else. But what was I supposed to do?
It takes 3 months for you to forget me, Harun. I thought you loved me.
Babe, please don't say that. You know how much I love you. You know how much you mean to me.
Harun, surely.
I was lonely and I thought you were taken away from me. Please, babe. Please don't get mad. Please, please, babe, come on.
Okay, fine. The question is, do you still love me ama wampenda mwanamke mwingine ambaye umemuoa? Harun.
Don't ask me that. You know how much I love you. Of course, I love you more than anything else. But what was I supposed to do?
I don't get the point. I don't get the point.
Hariri, Hariri, please. Hariri, please, come on. Babe.
Bwana Prosecutor, what do you think of this case?
Naam. Bwana Inspector, kwa kweli hii kesi ni ajabu na pia ni ngumu sana, kwa sababu itakuwaje mwenye ameuawa saizi amepatikana yuko hai? Kando na hayo, mwenye alitaka kumuua amekubali kuwa ametenda jambo hilo lote.
Na hali huyu ambaye anakubali kuwa alitaka kutimiza hilo kosa hana uadui wowote na yule ambaye alitaka kumuua. Na kando na yeye kulipwa kutimiza hilo kosa, tutahitaji kutafuta sababu mwafaka yeye kutaka kutimiza hicho kitendo cha kuua. Na kama kweli alilipwa kutimiza hilo kosa, basi huyu Yasmin itabidi aingizwe kwenye huu mtego wa likwamo na asikwamo.
Naam. Kweli. Na pia Bwana Inspector, nilikuwa naomba tu nipate wakati na muda zaidi ili nifanye uchunguzi wangu zaidi, kwa sababu kulingana na hii kesi ninavyoiona kuna jambo ambalo limejificha ndani ambalo sisi hatuwezi tukalijua. So ni muda tu ndo naomba.
Ni sawa, wewe endelea na uchunguzi wako ili tukifika kotini tusionekane kama sisi hatujui kazi yetu, eh? Kwa hiyo wewe endelea.
Sawa sawa Bwana Inspector.
Sasa huu ni mtu gani tena yonipa stress? I thought nishamalizana na Rio, maisha yangu yatakuwa raha mustarehe, lakini sasa ndio kumezuka mapya kabisa.
Why? Why me? This is too much.
Yeah, sema bro.
Poa kaka, isipokuwa tu bana, ishu za maisha ndo zinaleta shida. Sasa naona afadhali nikupigie, labda tunaweza badilishana mawazo mawili matatu, sijui uko upande gani tukutane.
Oh, niko kwa nyumba mpya tu. So unajua bana, siwezi endelea tena kuishi na wazazi. Niko kwa nyumba mpya hapo naikagua kagua kiasi.
Oh, okay. Sawa, sasa unaje mi nipitie kiasi, wewe waendelea kuikagua, tunaongea mawili matatu, alafu ndio nishuke zangu home.
Oh. Ah, hiyo ni poa. Kwanza itakuwa fresh angalau pia utajua pale mimi naishi. Sasa wewe la kufanya ni hivi. Wewe shika barabara kuu, alafu kuna hiyo nyumba karibu na bahari, nyumba ya njano. Hiyo hiyo ya njano. Yeah. Wewe njoo, alafu in case kama utapotea, wewe utanipigia simu nitakuja kukuchukua, nitakupatia directions.
Ah, okay, poa.
Farida, angalau ushamjulia dadako yuendelea vipi?
Namba,
Usiwajua alipotoka hapa alikuwa hajisikii vizuri.
nimekuwa nikimpigia simu kwa sasa, hali yake si mbaya, na mama alikuwa amenituma niende kule kwao nikamwangalie aendelea vipi.
Ah, basi vizuri, usikose kumpa salamu zangu mama. Sawa? Sawa.
Inshallah nitamsalimia.
Ha, mamake, hebu njoo bana.
Niambie mwanangu.
Nakwenda zangu shamba.
Sawa mume wangu, wewe ukienda uende salama. Alafu ukienda huko basi tulete angalau kuku wawili wa kienyeji, kwa maana mimi nawapenda sana kuliko wa kuku wetu wa kisasa.
Mke wangu, mbona mhogo utaje wewe? Eh?
Mungu si utaki, nataka hao kuku.
Haya, sawa, tutafanya hivyo. Usijali.
Haya, uende salama mwanangu.
Sawa? Ah, inshallah sawa.
Na wewe nawe ukienda huko usalimie huyo Saida. Alafu habari ya kwenda kaa huko mpaka ikafika usiku, ukija hapa babako ashakuja kutoka shamba, hiyo mimi sitaki. Umesikia? Tutakuja kukosana vibaya sana. Umesikia?
Sawa mama, nimesikia, nitarudi mapema.
Alafu basi ukifika huko mwanangu, uwe na adabu, kwa maana kule ni kwa watu. Sio habari ya kwenda kule, mkifika kule mwanze vicheko vyenu vya kucheka cheka, alafu muonekane sijui hamueleweki watu wa kutoka wapi. Mimi sitaki mambo hayo. Sije wakaona kuwa sisi hatukuwafunza adabu nzuri. Sawa?